Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wanamichezo wetu wote waliokwenda kutuwakilisha Ufaransa kwenye Olympic. Wamefanya kazi nzuri. Najua hatukupata medali, Watanzania wengi wamesikitika kutokana na hilo, lakini Watanzania msisikitike. Kuna nchi ambazo hazikufanikiwa hata kupeleka watu kwenye Olympic, lakini sisi tumewapeleka na hatukuwaokota kama baadhi ya watu wanavyosema. Hawa wachezaji wetu waliokwenda kule wamekwenda kwa kufuzu, ndio utaratibu wa Olympic. Tulikuwa na wachezaji wengi waliotafuta kufuzu, wamefanikiwa kufuzu, wachezaji 7 ndio waliokwenda. Ni kweli tunakubali kutokuwa na medali si kitu kizuri. Mimi kwa niaba ya wizara nawaomba radhi Watanzania wote, lakini nataka kuwaahidi tumechukua mafunzo yote tuliyoyapata safari hii, na bahati nzuri serikali imeanza kuchukua hatua. Kule Babati Manyara tumeanza mwaka huu, tumetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 3, tunaanza ujenzi wa kituo cha mafunzo, kituo cha training center kwa ajili ya kufundisha wanamichezo wetu. Tutajielekeza zaidi kwenye riadha, kutakuwa na michezo mingine, soka, basketball, kuogelea na vitu vingine, lakini tutajielekeza zaidi kwenye riadha. Tunapeleka riadha kwenye kituo hiki kwa sababu wanariadha wetu wanakwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa katika nchi ambazo ziko katika uwanda wa juu na hali ya hewa ni ya baridi. Sasa wakifanya mafunzo yao Dar es Salaam kwenye joto, kwenye low altitude, wakienda kule kwenye high altitude inawapa shida. Kwa hiyo tumeamua tukiweke kituo chetu pale, watakuwa wanafanya mazoezi yale maeneo ya Haydom. Yale maeneo ndio yako katika uwanda unaofanana na Ethiopia na Nairobi na nchi ambazo zinafanya vizuri. Sisi tunaamini kama wenzetu wa Ethiopia wanafanya vizuri, wa Kenya wanafanya vizuri, na sisi tukiwafundisha wanariadha wetu kwenye maeneo kama yale, wanariadha wetu watafanya vizuri. Pamoja na programu zetu za UMISHUMTA na UMISETA, tukichanganya pamoja na zile shule 10 kati ya shule 56, tutakapoanza kuvuna wachezaji wetu tukawa tunaweka pale, tutapata matokeo mazuri. Lakini naomba kurudia, Watanzania najua mmekwazika, wacha wachezaji wetu warudi waliokwenda, wameshiriki, wametutangaza, wote tumeona. Tunaomba radhi kwa kukosa medali safari hii, lakini safari ijayo na waahidi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yako tuliojifunza tutawafundisha vizuri zaidi, na sasa hivi tunaelekeza nguvu nyingi sana kwenye ushiriki wetu kwenye mashindano ya madola.
Kongole kwa serikali kwa hiyo dhamira nzuri. Tumalize. Saa 9 kulikuwa na Simba na Coast, saa hizi ni Yanga na Azam. Nani amekukosha zaidi leo?
Mimi kwa wachezaji kusema ukweli, wamenifurahisha wachezaji wawili. Amenifurahisha sana Feitoto.
Okay, Faisal.
Feitoto kacheza vizuri, yani sisi kwa sisi wenye timu ya taifa, kwenye timu ya taifa tunajivunia kuona wachezaji bado wako kwenye viwango vizuri namna ile. Lakini nimefurahisha sana na Boka.
Okay, Chadrack Boka.
Boka yule wa Yanga ambaye ametoka Kongo.
Wa Yanga kutoka Kongo.
Kilichonifurahisha kwa Boka ni spirit alionayo. Na mimi naomba wachezaji, nimesema hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja kucheza kwenye ligi yetu, sisi wa Tanzania tutumie fursa hii kuchukua ujuzi wao, kuchukua maarifa wanayotumia, tujiboreshe, tuboreshe timu yetu ya taifa. Boka unamuona ni beki, mara akapanda mpaka midfield, mara akaenda kupiga cross, anashambulia. That kind of spirit, very nice. Mimi amenifurahisha sana yule mchezaji.
Sawa sawa.
Natamani na sisi, najua tunao wengi kina Shabalala.
Yeah.
Shabalala sio mchezo, si unajua kitasa chake.
Sahihi kabisa.
Sio mchezo, wale hawapungui wale.
Kina Lusajo.
Lakini tukiwa na spirit kama zile za wachezaji wengi wa kwetu wa nyumbani, itatusaidia sana, itatupeleka mbali sana.
Sawa sawa. Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.